Huko aje kuleta mimi mpaka hasira yako jamani. Sasa mimi nikaoge mwenzangu. Ya mwenyewe ulikotoka na mambo yako mimi hayanihusu. Haya babu.
Yaani nakunywa kwa raha zangu, kwa pesa zangu, sisi tunazo. Naenda kwa rafiki yangu kuona rafiki yangu Jabiri. He. Yaani nimefika hapa. Hodi hapo. Hodi.
Karibu. Karibu shemeji.
Aha, afadhali nimekukuta.
Karibu shemeji yangu.
Afadhali nimekukuta.
Kuna nini shemeji?
Nasikia unasumbua sana.
Mimi?
Eh, leo nimekuletea adabu yako. Ngoja hapa. Wewe kwambia niko na adabu yako. Leo. Leo mimi nakuletea adabu yako leo. Eh?
Kuna nini?
Wewe vipi rafiki yangu bana? Wewe si unaniambia mke wako anakusumbua?
Ndio, mke wangu anisumbua.
Sasa mimi nilikuwa ngoja leo kumpa adabu.
Ah, sikiza bwana Moses bwana. Sio hivyo bwana.
Ah, sikiliza bro. Sikiliza, sasa si hivyo namna gani? Mimi nimemtia adabu huyo.
Hata kama mke wangu ananisumbua, lakini sio unakuja kunipigia mke wangu. Unapigaje mke wangu wewe?
Si kumpiga ndugu yangu, nikumtia adabu.
Sawa, wewe
Wewe unaninyanyasa na kusumbua.
Nasema mimi mwenyewe nitamaliza. Nyingi za nini?
Sawa bana, ndio yamalize. Mimi naenda lakini ndugu yangu yamalize bana. Ah.
Nyamaza mke wangu. Nyamaza, nyamaza. Basi. Basi, Aisha.
Halo, wapi? Mambo vipi? Nilikuwa nakuhitaji hapa Has. Hapa Mangala. Okay, poa, fastika basi.
Ndio mpiga hatua.
Hapa mjomba sasa. Habari yako?
Kaa.
Kama nilivyokuambia kuwa nakuja na mgeni, mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Hapi, huyu ndio mjomba.
Karibu sana. Mimi naitwa Mjomba.
Sawa? Sawa sawa. Sasa mjomba,
Njoo kidogo. Uko pembeni.
Sasa mjomba, mgeni ndio yule nimeshamleta. Na sasa nilikuwa nataka kutuma dukani ukanichukulie soda kwa yule mgeni.
Ah, unitume dukani mimi?
Ndio mjomba.
Ah, mjomba, hilo haliwezekani. Ule mzigo wa kwako wewe mwenyewe unapaswa uwajibike kwa hilo.
Aha. Basi sawa.
Jitahidi mjomba.
Au sawa.
Haya.
Ngoja kidogo. Pole dada. Subiri kidogo narudi. Sasa mjomba, wapi chupa soda?
Ah, chupa mjomba. Hapa sio kanisani, chupa utapata huko huko mjomba.
Basi sawa mjomba.
Ah, fanya haraka niwape nafasi.
Sawa basi nichungie basi.
Fanya haraka niwape nafasi mjomba.
Sawa sawa mjomba.
Ah, mjomba wangu yule. Mimi naitwa Mjomba. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Happy. Happy jina zuri sana. Halihitaji hata dakika nyingi ya kulitamka. Hata ukiwa usiku wa manane kwenye njozi umelala ukiita Happy. Sasa haya maeneo unayonaje? Ni mazuri eh? Sasa kama nilivyokuambia mimi ndio mjomba, na ukifika hapa basi wewe usiwe na shida kabisa. Mjomba, mimi ninapenda kuishi katika kando kando za bahari. Sasa unayaonaje haya mandhari jinsi yanavyotulia?
Yamependeza.
Yanapendeza. Sasa sitaki huu uwe mwanzo au mwisho. Umeelewa sio? Sasa ningeomba tuandamane nikuonyeshe jinsi mandhari yale kwa ukaribu kabisa.
Na mjomba?
Ah, yule hakuna wasiwasi, hamna tatizo. Yule akupigia simu utanipa mimi, nitaongea naye, nitamweka sawa. Usihofu kuhusu swala hili. Sio kama umeelewa.
Sawa basi.
Hebu subiri niingie ndani nibadilishe nguo alafu twende pamoja. Sawa? Twende zetu. Twende. Mandhari unayaona mazuri ya? Sasa mimi napenda mwanzo wetu uanzie hapa na uendelee. Ushaenda maeneo kama Shell Beach, Pirates, Mama Ngina Drive bado? Sasa mimi nataka nikuonyeshe. Asumbua ukata.
Ah, kata mwenyewe.
Sasa mimi nataka nikuonyeshe mji. Huu ni mwanzo tu, mkoko unaalika maua. Sawa mama. Una nasumbua huyu. Ngoja niongee naye. Halo mjomba, tulia nikutilie mistari, huyu dem sio mrahisi. Anasumbua huyu. Sasa naomba unifungulie moyo wako na mimi ninakufungulia ili ujaribu kuona jinsi gani ama ni mapenzi gani ambayo nimekuhifadhia katika moyo.
Unafurahisha.
Ah, huo ndio utafurahi. Wacha sasa hivi utamuona. Sasa jaribu kutazama hiyo bahari, jinsi mawingu unavyoona yametulia. Basi hivyo ndio mimi nitakavyotulia kwako.
Hapi. Hapi. Hebu njoo mara moja. Achana huyo mjomba muhuni huyo.
Mjomba, mimi muhuni mjomba?
Wewe mjomba mbaya wewe.
Yaani mimi mjomba wako mara hii nimekuwa muhuni.
Alafu wewe inawezekanaje wewe utoke kule nyumbani
Kumbe huyu ingi vizuri huyu. Wewe mjomba wewe, na huko kwangu usiingie, pumbavu sana wewe. Wewe unaniharibia starehe pumbavu.
Sasa imekuwaje kwaje mpaka ukapelekwa baharini wewe?
Sasa muhimu ya ndio mimi
Peleka mimi ningeweje kama kuna bahari kule.
Sasa wakubali kubali vipi wewe? Mtu mjui wewe wajipelekea tu unajielezea.
Nauka leo bwana.
No, achia hapo pote. Haya maisha yananigandamiza kabisa. Yaani na venye ninavyofikiria nafika mpaka mwisho. Itabidi watu waanze kupigana mangeta tu.
Kweli bwana.
Yaani nakwambia hapa mwanaume ni kujituma hapa. Yaani mimi kila siku narauka lakini napiga misi tu ya.
Wewe mwanangu ni nini bwana?
Ah.
Leo shipi bwana.
Sikizeni jamaa.
Ah.
Vipi?
Poa poa.
Bwana mimi nimekuja lakini niko na
Mambo shega.
Story.
story bwana.
Tupe.
Sikia bwana. Unajua kuna watu wengine kwenye hii dunia sijui wanaishi vipi. Unaona?
Kwa nini?
Unajua mtu bwana anasoma anacheza darasa la 5, darasa la 3 kama huyu jamaa hapa. Alafu unaambie eti huyu jamaa atakuja kusomesha mtoto wake.
Hawezi.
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 Wewe sikiza bwana. Kama wewe ni mwizi utatamani mtoto wako arudi mwizi kweli?
Wewe somesha bwana.
Mimi lazima mtoto wangu msomeshe bwana.
Hawezi, lakini sasa bwana mimi ongele fact. Ushaona?
Kabisa.
Wewe umeongea
Mimi ongele fact.
Huyu jamaa hajasoma.
kweli hadi. Wewe umeongea kweli.
Sasa kama wewe unacheza darasa la 5 utasomesha. Fresh, hata tuone mfano kwako.
Hata hapo la 5 hapo umempandishia la 4 huyu.
Sawa, mfano
Eh.
Ala la 4 huyu.
mimi kama mtoto wangu ashaanza kusoma bwana.
Ah, acha uongo bwana, tuambie ukweli.
Labda asoma aje pale pa nini pa.
Hiyo anabisha.
Kwa babake pale alipoacha.
Hiyo unabisha sasa.
Si eti nabisha bwana, hilo ni jambo la ukweli bwana. Mimi mwenyewe sijasoma lakini mke wangu amesoma.
Ah.
Unaona, okay.
Bora kabisa hilo.
Wamekaliwa chapati.
Sasa
Wewe wako ndio amesoma, wewe hujasoma.
Manze, oya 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 oya. Nakwambia mtoto kaumbika, cheki yule mtoto mwanangu.
Mtoto bwana.
Mashaallah.
Ah. Do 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 do.
Kabeba.
Acha wewe.
Mtoto kabeba.
wewe sasa ni mrembo ule unamjua ule?
Ah, mtoto mrembo anaonekana tu.
Hatuzungumzi masuala ya urembo. Unamjua ule demu?
Mimi mwenyewe namjua bwana.
Unamjua vipi?
Yule mtoto Mswahili bwana.
Ah, tusizinguane bwana, ule demu sio Mswahili.
Kumbe nini?
Wajua ule demu ule bwana, watu wengine bwana wanauarija kwa kichwa. Ushaliona eh? Sasa wale wanajitandatanda pale ili wasionekane.
Ah, kweli. Kweli hilo.
Alafu isitoshe watu wengine sasa pia nao wanafanya matumizi mabaya kuvaa dera.
Kumbe ni hivyo.
Dera bwana imetengenezwa kwa ajili ya mwanamke kuvaa ili mstiri. Lakini watu wengine watumia dera kwa nguo ya maternity.
Ah, hapo sasa penye umefika hapo.
Ushaona bwana?
Yaani
Sasa wewe niambie, hata wewe mwasemaje jamaa? Si mwasema
ah.
Ah, wewe mwanangu hivyo.
unaona bwana?
Eh.
Sikiza mwanangu, sikiza mwanangu.
Makosa sana hayo.
Unajua hii mambo ya madera hii imefanya mwanamke hata anajifungua tu mara moja, huwezi jua kama alikuwa na mimba yani. Sawa.
Sasa ndo makosa hayo.
Sasa ndio hivyo. Tunasema tu kama wale kana washtakiwe.
Ndo makosa sasa.
Kabisa.
Alafu na kwamba fresh.
Kabisa ushtakiwe wale. Au sio?
Wakitaka
Au sio jamaa?
Unajua oh, maneno wewe.
jamaa, tumeongea maneno yote vipi leo tutapika nini bwana?
Hey.
Jamaa yule shafu na kula huyo.
Leo nakwambia mwanangu mpaka tukule chapati mandondo.
Unajua leo ndo apika wewe.
Asi ndio bora nyinyi mchange pesa kila kitu hapa, mimi niachie kila kitu yani.
Alafu tule chakula kichoko kibichi kibichi, ujikaze mtu wa kiume. Kabisa ujikaze.
Sawa.
Mimi sina hofu na huyu. Wewe siku yake yani hiyo siku alinikera sana.
Tuangalia, sikia. Ona, isiwe tu ni mdomo tunafoka, au sio?
Eh.
Vile vile sisi tunaviandaa. Kama ni pesa tunachanga fresh, afu jamaa napiga mzigo, au sio?
Tuone na vitendo, tuone na vitendo.
Kabisa.
Haina tatizo.
Yaani mambo ya kupiga nilifanya mimi nikatoka.
Hapo basi.
Kupiga msio na wasiwasi.
Poa basi, hamna noma, vipi?
Haina
Ah, safi.
Eh.
Acha basi tufanye mchakato.
Okay, fine.
Hapo.
mchakato bwana acha. Kwa hivyo ndo atachukua ama
Nafika nakuja.
hapo hapo.
Hata mimi mwanangu itabidi niwaache.
Smart bana.
Mida bwana. Da.
Shikana.
Hao jamaa wamebambuka hapa lakini bwana.
Ha?
Da.
Ile yote si ndio hali ya kutafuta.
Sawa.
Lakini tuende kwako bwana. Nunua mshipi.
Bwana huyu jamaa mpaka mtu nguo bwana. Ona huyu jamaa ni mbaya, achana naye bwana. Achana naye bwana.
Oh bwana, mkono wa tani mwingi kweli kweli bwana.
Wewe achana naye bwana, ni mbaya huyo.
Hiyo mbaya nini bwana? Sina kwambia jambo la kweli. Kama nunua mshipi, nunua kitu kama hii bwana.
Kwenda huko.
Bwana, tukaone lazima tuambiane bwana, tusiambiane hapo kwa mlo peke yake bwana. Tuna mbali bwana.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Ah, mjomba, mjomba.
Mjomba, nimekuja leo mjomba.
Ah, lakini mjomba si tulimaliza mjomba.
Hapana mjomba, mimi sikuja na yale.
Ah.
Nimekuja na issue mpya.
Eh.
Vipi wewe
Hebu tukae kwanza unihadisie.
mjomba? Vipi uonaje haya maisha? Mbona mimi kwangu naiona ni magumu sana haya maisha.
Ah, kama unaona magumu mjomba, kwangu ni zaidi.
Sasa la kufanya ni vipi mjomba?
Sasa una njia gani mbadala ya kukabiliana na hali hii?
Ehe, sasa ni hivi mjomba.
Eh.
Mimi nimeonelea afadhali tujiunge na kikundi cha uhuni. Ndio mjomba.
Eh, mjomba, hicho kifo.
Hapana.
Eh?
Mimi nasema hivi.
Panga dili ya kupata pesa za haraka.
Kivipi?
Sasa tunafanya hivi basi. Tunaenda mahali, tunaenda kujibanza mahali watu wanapita. Mimi nitajificha mbele, wewe utakuwa nyuma. Nitaangusha pesa. Kama mtu yaja, unapiga mbinja. Nitajua wewe kuna dingi yaja huyu. Mimi nitaangusha pesa pale. Akipita tu weka nyuma yake. Atakuja okota pesa ile.
Hapo.
Akiokota pesa tu, andamana na yeye umwambie mimi we nigawanye, tugawanye hii, tugawanye kwa sababu nimekuona bwana.
Aha.
Alafu vile mimi nitatokelezea, nitamfuata, nitasema oi, mimi nataka hizo pesa, nimemuona mimi nimeokota hizo pesa zangu, nilikuwa nimeangusha, kwa hivyo nataka zile pesa. Pale pale wewe unafanya michakato haraka haraka, oh, mpe mpe bwana, mpe kwa sababu ni pesa zake atatupeleka jela huyo, mpe bwana, utatoa vitu utanipa, alafu na yeye naye atatoa vyake.
Kwa hivyo hilo tu peke yake.
Atanipa. Hilo tu peke yake nyumba.
Lakini tuwe makini mjomba.
Wala usiwe na shaka. Usiwe na hilo, limepangwa, limepangika.
Nakubali, lakini roho kama ina bali nakataa.
Ah, usijali mjomba. Sasa fanya hivi.
Bwana, ilikuwa time yako mpaka uchelewe. Tangu kitambo sisi tushatayarisha vyombo. Ulifanya maneno hapo, wachelewa.
Na bado wewe.
Mazee, yani nakwambia vitu tu huenda vikabadilika yani, ushaona?
Badilika nini sasa?
Yaani kwa leo tu itabidi mpige sababu mimi mwanangu hata leo sili, unaona?
Mimi bwana sasa nimepika, sipiki tena.
Kwa nini yeye hata kula?
Mimi nimepata jiko hivi karibuni nataka kufanya harusi.